Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kumalizika, tumeweza kumshuhudia Buffalo Striker MK14 Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda. Huyu ni mshambuliaji kutoka katika timu ya soka ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Rwanda. Katika msimu huu tunaona Meddie Kagere amepata nafasi chache ya kucheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ya kucheza michezo ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Hili linakuja baada ya kocha Didier Gomes Da Rosa kumwamini sana mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu katika first 11 yake, bila kusahau kumwamini sana John Bocco kuliko Meddie Kagere. Sasa kwa upande wa Meddie Kagere tunaona katika mashindano haya msimu huu jumla ya magoli ambayo ameweza kufunga ni mabao 16, tukiongelea mabao matatu ambayo ameshinda katika kombe lile la Azam Federation Cup, bila kusahau Meddie Kagere ameshinda mabao 13 katika Ligi Kuu Tanzania Bara akitoka namba 4 katika orodha ya wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo namba 1 ametoka ni John Bocco mwenye mabao 16, Chris Kope Mutshimba Mugalu ameweza kutoka na mabao 15, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Prince Dube kutokea Azam aliweza kufanikiwa kufunga mabao 14, lakini kwa upande wa Meddie Kagere ameweza kufunga mabao 13 japokuwa alipata nafasi finyu ya kucheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba mchezaji huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa sababu ya kukosa namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunaweza kumshuhudia wakala wake Patrick aliweza kufunguka kwamba Meddie Kagere mkataba wake unaelekea ukingoni na timu anavikaribisha vilabu vya Yanga kufanya mazungumzo. Lakini kwa upande wa Meddie Kagere aliweza kumkana wakala wake na kusema kwamba hana wakala kwa sasa, yeye ni mchezaji wa Simba Sports Club mpaka pale Ligi Kuu Tanzania Bara itakapomalizika. Na sasa ligi imeweza kumalizika, lakini kwa upande wa Meddie Kagere tunaona mpaka sasa hajafanyikiwa kuongezewa mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na ukiangalia Simba kwa sasa wana malengo ya kuwasajili washambuliaji wengine. Walter Bwalya anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na mchezaji Kadima Kabangu, ni mastreka wawili wa kigeni. Kwa hiyo huenda Meddie Kagere akaachana na klabu ya soka ya Simba, na tayari klabu ya soka ya Azam inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yale ya Kombe la Shirikisho barani Afrika msimu ujao, basi wameanza kufanya mazungumzo na Meddie Kagere kuhusiana swala la kumpata, bila kusahau klabu ya soka ya APR ya nchini Rwanda na wao wameweza kuvutiwa na Meddie Kagere, na bila kusahau timu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inahitaji sahihi ya mchezaji Meddie Kagere. Na tunaona kwa upande mwingine kipindi Meddie Kagere anajiunga na klabu ya soka ya Simba, basi ameweza kuwa na mafanikio makubwa. Tukiongelea ameweza kutwaa tuzo ya mfungaji bora mara mbili misimu miwili mfululizo, tukiongelea msimu wa mwaka 2018 2019, 2019 2020 na sasa 2020 2021 ameweza kuibuka mshindi namba 4 katika orodha ya wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mchezaji Meddie Kagere kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito baada ya msimu kumalizika na hatima yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kupitia kwa moja ya waandishi wa habari kutoka Rwanda, huyu ni I.M Fularuk, ameweza kufunguka maneno mazito na Meddie Kagere baada ya kumuuliza maswali. Meddie Kagere ameweza kusema hivi: nashukuru kwa mafanikio niliyoyapata na timu ya Simba, lakini binafsi huu ndio uliokuwa msimu mgumu zaidi kwangu tokea nijiunge na Simba Sports Club, lakini siku chache zijazo nitawashangaza. Mimi ndiye mfalme MK14. Maneno haya ameyasema Meddie Kagere. Kwa hiyo siku chache zijazo atawashangaza watu, akimaanisha kwamba huenda akawachana na klabu ya soka ya Simba na kujiunga na vilabu vingine. Kwa mtazamo wa watu wengi maneno haya yameweza kumaanisha kwamba huenda Meddie Kagere akaondoka Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia bado kocha ni Didier Gomes Da Rosa, na kwa upande mwingine tunaona washambuliaji bado wamebaki wale wale na kuna ongezeko la washambuliaji wengine. Kwa hiyo huenda Meddie Kagere akakosa nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ndio maana ameweza kusema kwamba anashukuru kwa mafanikio aliyoyapata na timu ya Simba, lakini binafsi huu ndio uliokuwa msimu mgumu kwa Meddie Kagere. Hebu dondosha maoni yako Meddie Kagere anastahili kuondoka ama aendelee kubaki ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.